Data. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameongoza mamia ya wananchi wa Dar es Salaam waliojitokeza katika matembezi ya hiari kuzuia ugonjwa wa Ebola usiingie nchini.
Tanzania, lakini ni kweli kwamba tuko katika tishio kubwa la kupata ugonjwa wa Ebola. Na nafurahi sana mkuu wa mkoa wa Kigoma ameeleza. Safari hii mlipuko huu wa ugonjwa wa Ebola wa sasa hivi ambao umetokea DRC upo Kivu Kaskazini. Na mkuu ananiambia wala huwezi hata kujua kuweka mpaka, mpaka ni ziwa. Kwa hiyo kuna wavuvi wanavua kati ya Kongo na Tanzania na ni ndugu zetu, kuna mwingiliano wa karibu sana. Kwa hiyo tuko katika tishio kubwa la kupata ugonjwa huu. Wakati ugonjwa huu uko Kivu Kaskazini, Kongo, na tatizo jingine ambalo ninaliona ni kwa mkoa wa Kagera kutokea Burundi. Tunaweza tukasema Rwanda wana mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa. Kwa hiyo tunaamini msafiri yoyote ataweza kuwekwa kufuatiliwa. Uganda kwa sababu walishapata pia uzoefu wa kupambana wa kuhudumia wagonjwa wa Ebola, kidogo sina shida nao. Tatizo langu kubwa kama waziri wa afya ni DRC yenyewe, wageni ambao wanapitia DRC kupitia Kigoma na Rukwa, na wageni ambao wanaingia Tanzania kupitia Burundi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunayo, na kwa mujibu wa takwimu mpaka sasa hivi kule DRC watu 111 wametolewa taarifa.
Viongozi mbalimbali wameshiriki matembezi hayo wakiwamo mkurugenzi wa TAA, mkurugenzi mkazi wa WHO Dr. Adiele Onyenze, mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi na wengineo. Matembezi hayo yalifanyika Septemba 22 kuanzia asubuhi katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kupitia barabara ya Palm Beach na baadaye kuzunguka Coco Beach na kumalizikia Karimjee. Wananchi wote walioshiriki matembezi hayo walisimama kwa muda wa dakika moja kuwakumbuka Watanzania waliofariki katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere Septemba 20 mwaka huu.